Bila shaka mtazamaji, kutoka hapa katika chumba cha matangazo, miaka 60 baadaye, baada ya Kenya kujinyakulia uhuru, bado kuna safari nchini Kenya. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Bila shaka hayo yote kwenye UpeoWaTV47 nitakuwa na kuarifu mengi zaidi chini ya dakika 30. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara nafahamika kama Catherine Simaloe. Kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate vidokezo usiku wa leo.
Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Kenya yafutilia mbali hitaji la visa kwa wageni wanaozuru nchini, Rais Ruto akisema kuwa hilo litaanza kutekelezwa Januari mwakani. Rais Ruto asema uchumi wa Kenya umeimarika, mfumuko wa bei ukishuka kwa asilimia 6.8 kutoka juu wa asilimia 9.2 mwaka jana.
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Mbwembwe na mahanjam za sheheni sikukuu ya Jamhuri. Wakenya wakifurika maeneo mbalimbali kusherehekea. Bila shaka mtazamaji, unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live moja kwa moja. Rais William Ruto sasa anasema kuwa Kenya itakuwa taifa lisilo na visa ifikapo mwanzoni mwa mwezi Januari mwakani. Akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya Jamhuri Day, Rais William Ruto amesema haitakuwa lazima kwa mgeni yoyote kutoka kote duniani kutuma ombi la visa ili kuruhusiwa kuingia nchini. Kwa mujibu wa Rais Ruto ni kwamba serikali imebuni mfumo mpya wa kidijitali ili kutekeleza sera hiyo mpya. Mike Kaguongo na taarifa zaidi.
Kulingana na Rais William Ruto, visa haitahitajika tena kwa wageni kutoka kote ulimwenguni wanaopanga kuzuru Kenya kuanzia Januari mwaka wa 2024. Akizungumza katika sherehe za 60 za Jamhuri katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini yatachochewa na utandawazi na ufunguaji mipaka, akisisitiza umuhimu wa kusitisha matakwa hayo.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Ili kutekeleza sera hii mpya, jukwaa la kielektroniki limebuniwa ambalo litahakikisha kwamba kila mgeni nchini Kenya atatambuliwa kabla ya wakati. Rais amesema kuwa wageni wanaopanga kuzuru nchini watapokea idhini ya kusafiri ya kielektroniki baada ya kuthibitisha utambulisho wao.
We have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform.
Tangazo hilo lilitarajiwa tangu rais alipolizungumzia wakati wa kongamano la hali ya hewa barani Afrika ambalo lilifanyika hapa jijini Nairobi Septemba 4 mwaka huu, lakini kwa Waafrika pekee. Kulingana na Rais Ruto, Kenya inaunga mkono kikamilifu uundwaji wa eneo huru la biashara katika bara la Afrika ambalo linalenga kuyapa makampuni na wajasiriamali wa Afrika fursa ya kupata soko la kimataifa.
The scientific history account of early humanity is told by various archaeological sites in our country.
Lakini kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa na wakili Henry Mahakara, uamuzi huu unaweza kuja na athari zake iwapo sera za utekelezaji wake hazitatekelezwa kikamilifu.
On the one hand, visa-free travel into Kenya poses a great danger relating to corruption of processes, infiltration of organized crime, not the very least terrorism and allied activities, money laundering by international syndicates, And a lot of tax evasion.
Kenya sasa ni taifa la pili barani Afrika kufungua mipaka yake hivi majuzi baada ya Waafrika wote kuruhusiwa kuingia Rwanda bila visa kuanzia Novemba mwaka huu. Kenya tayari imeondoa visa kwa nchi kadhaa zikiwemo Afrika ya Kusini, Djibouti, Komoro na Jamhuri ya Kongo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ametangaza afueni kwa Wakenya ambao wameathirika na hali mbaya ya uchumi, akisema Kenya sasa imeondoka kwenye hatari ya madeni na lililosalia ni kuimarisha uchumi. Rais akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 60 tangu Kenya kupata uhuru, alisema pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 5.4, huku akisema mfumuko wa bei umepungua. Apollo Kamau anatuarifu mengi zaidi katika ujumbe ambao unatarajiwa kuibua maswali mengi.
Taifa la Kenya.
Licha ya misemo tofauti kutoka kwa serikali yake kuhusu hali ya uchumi nchini, Rais William Ruto alikuwa mwepesi wa kuwapa Wakenya matumaini, akisema kuwa mzigo wa madeni wa serikali ya Kenya sio tishio tena kwa uchumi wa Kenya. Licha ya kutosema ni madeni mangapi Kenya imelipa, hasa deni la Eurobond, Rais alitaja mfumuko wa bei ambao umepungua kutoka asilimia 9.2 hadi asilimia 6.8 kama thibitisho ya mabadiliko ya hali ya uchumi, huku akisema taifa la Kenya limeorodheshwa katika nafasi ya 29 duniani kwa uchumi unaoimarika zaidi kulingana na Benki ya Dunia.
We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. The policy measures required to mobilize necessary revenues have been difficult, but they were our only way and means of escape. Proudly, these sacrifices have paid off. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Ujumbe wa rais umejiri wiki ambayo naibu wake Rigathi Gachagua amekiri kuwa serikali inatumia asilimia 70 ya mapato yake kulipa madeni, huku waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u akisema Kenya haina pesa hata ya kuwalipa wafanyikazi wa serikali mishahara.
The price we have paid together and the sacrifices we have made together have rescued our country from an economic catastrophe. After navigating our ways out of the difficult and complicated debt situation, our second action is to accelerate economic progress, which is the cardinal assignment of our generation.
Rais akitaja mwaka 2024 kama mwaka wa kuimarisha uchumi wa taifa kupitia nafasi za kazi ugenini, uwekezaji katika sekta ya elimu, kilimo na sekta ya afya.
Kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya italipia wale hawana uwezo ili wawe na bima ya afya ya NHIF, so that kila Mkenya awe na bima ya afya. Wale wamekuwa wakilipa shilingi 500 pia tutawapunguzia ije shilingi 300, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya.
Jamhuri at 60. Tumpe makofi tafadhali.
Mpango wa nyumba za bei nafuu ambao rais anasema umewaajiri Wakenya 121,000, nafasi za kazi za kidijitali na kupanuliwa kwa hazina ya NSSF na mradi wa serikali wa kutoa huduma zake kupitia mfumo wa kidijitali kama mojawapo ya hatua zake kuimarisha uchumi. Suala la gharama ya maisha limekuwa kizungumkuti kwa Wakenya ambao walitarajia afueni kutoka kwa rais. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu wa Paul Kamau kwa taarifa hiyo. Sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri zilishuhudia mbwembwe na shamra shamra ya aina yake, huku maelfu ya Wakenya waliofika katika bustani ya Uhuru wakifurahishwa na waimbaji na waigizaji mashuhuri waliofika kuwatumbuiza katika sherehe hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Jumanne tarehe 12 mwezi wa Disemba, macho yote yalielekezwa katika bustani ya Uhuru Gardens eneo la Lang'ata, ambapo maadhimisho ya sherehe za Jamhuri yaliandaliwa. Huku rangi za nyekundu, nyeusi, nyeupe na kijani zikishamiri. Ilipotimu saa 3 na dakika 45, mgeni wa heshima na amiri jeshi mkuu Rais William Ruto hatimaye aliwasili akiwa katika gari la kijeshi. Baada ya kuzunguka uwanja huo, Rais Ruto alisimama wima kwa wimbo wa taifa uliofuatwa na wimbo wa jumuiya.
Tutimize na malengo.
Rais aliongozwa naye Jenerali Francis Ohusisha jeshi la anga kavu, jeshi la maji na jeshi la angani. Kikosi cha 25 cha Mechanized Infantry Battalion pia hawakuachwa nyuma, kwani pia waliweza kuonyesha ujuzi wao wa kijeshi katika sherehe ya 60 ya Jamhuri ambayo ni sherehe ya pili inayoongozwa naye Rais Ruto tangu kuchukua hatamu ya uongozi mnamo tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka wa 2022.
Zikiwa ni ndege za uchukuzi.
Yote hayakutamatika ardhini, kwani angani pia wanajeshi wa anga waliweza kutumbuiza watazamaji na ndege za kijeshi zinazotumika haswa wakati wa vita. Sauti na mdundo wa nyimbo na densi pia zilisheheni sherehe hiyo, ambapo waimbaji na wachezaji waliwasilisha nyimbo za uzalendo. Waigizaji mashuhuri ikiwemo DJ Afro, Inspector Mwala, Makoha, Wilbroda na wengineo pia hawakuachwa nyuma.
Wambura na msaidizi wake Felix Mrashui.
Vijana hawa walioonyesha umahiri wao wa kuchora safari ya Kenya kupigania uhuru wake ndio walifunga kurasa wa burudani hiyo katika bustani ya Uhuru hii leo. Elizabeth Atieno, TV47.
Na mtazamaji, na hayo yakifanyika jijini Nairobi, huku taifa likiadhimisha sherehe za Jamhuri, Wakenya kutoka kaunti zote 47 wameshiriki sherehe za leo. Wengi tuliozungumza nao wakimtaka Rais William Ruto kuangazia gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Josephine anatuarifu mengi zaidi.
Huku maadhimisho ya siku ya Jamhuri yakiendelea kwenye uga wa Uhuru, Wakenya walikusanyika katika maeneo tofauti tofauti nchini kwa maadhimisho ya siku hii. Katika kaunti ya Baringo, sherehe za Jamhuri ziliandaliwa eneo la Kapsoi, Baringo Kaskazini, zikiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Baringo Kaskazini Malak Namai na mbunge wa eneo hilo Joseph Makilap, ambapo serikali imetakiwa kuwajibika na kukomesha vifo vya mara kwa mara maeneo ya Baringo Kaskazini na Kusini vinavyosababishwa na wezi wa mifugo.
Eneo lile ambalo tumetangaza ni hatari, tafadhali keep off, wachia maafisa wa serikali wafanye. Na any bandit on site, mharamia mwizi wa mifuko yetu ambaye ataonekana kwa ile eneo ambalo tumetangaza na tumesema jana, direct to the grave. Hatutabembelezana na majangili. Wamehangaisha eneo hili for 50, 60 years now.
Tumejaribu maneno ya roadshow ikakwama. Au namna gani? Saa ile tuko roadshow pande hii, wakora nalima watu pande hii. Tumejaribu vitu mingi. Sasa imefika wakati naungana na rais kusema kama wewe ni mhalifu unakuja kuua watu na kubeba mali yao, haki yako ni kukula risasi kama wale ambao unaua.
Katika kaunti ya Bungoma, idadi ndogo ya wananchi ilijitokeza katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri, huku suala la usalama likishamiri miongoni mwa wanenaji.
Mimi nakuomba ya kwamba tuweze kupiga reshuffle, tuweze kufanya overhaul ya security apparatus, labda hawa wananchi wanaweza lala ya kwamba tuna usalama wa kutosha.
Basi hilo jambo la askari ambao wamekawia zaidi, wale wamefikisha miaka 3, tutazungumza na wakubwa yao tuone suluhisho.
Kwingineko, gavana wa Bomet Profesa Hilary Barchok wakati wa sherehe hizo alikiri kwamba Taifa limekabwa koo kiuchumi na kuwataka Wakenya kuwa wavumilivu na Rais William Ruto na utawala wake.
The problem that we are facing currently, hii shida yote is a problem that was inherited. Tunamwombea rais wetu, tunajua ameweka mipango kuangalia ya kwamba uchumi wetu imewekwa imara.
Katika soko la wakulima Limuru, wafanya biashara sasa wanakadiria hasara baada ya bidhaa kuharibika ambazo walikuwa wamehifadhi katika maduka yao zikilenga wanunuzi katika siku ya Jamhuri kukosa wanunuzi.
Lakini saa hii fare, unahesabu fare ya 700. 700 ni unga nitanunua ama ni nyumbani nitaenda? Si hata afadhali nitumie mama hata kama ni 500 anunue sukari. Kwa saa hii hakuna kitu inawezekana.
Chichi Josephine, TV47.
Na kikundi cha pili cha KPA.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba wazee wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii kuanzia Januari mwaka ujao watapokea pesa zao kutoka kwa mawakala wa M-Pesa katika mitaa yao. Akitangaza hayo wakati wa sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto amesema fedha za ziada zimetengwa kwa wanaojiandikisha upya kwa mpango huu. Wakati huo huo, watoto mayatima na watu wenye ulemavu wataanza kupokea pesa zao kupitia mfumo huu mpya wa malipo mwezi huu, kama Sheila Chelangat anavyotuarifu.
Mpango wa Inua Jamii ulizinduliwa mwaka 2015 ili kuwashughulikia watu wasiojiweza katika jamii. Hata hivyo, mpango huo una changamoto si haba, huku wanaonufaika na mpango huu wakikosa kupata fedha zao kwa wakati ufaao.
This program has had challenges with the beneficiaries traveling long distances and spending considerable portions of their stipend on logistics.
Hata hivyo, Rais William Ruto ametangaza kuwa mfumo mpya wa kuwafikishia hela hizi wasiojiweza umeanzishwa.
We have structured a new delivery mechanism for all our stipend earning beneficiaries to receive their stipends from M-Pesa agents in their localities. Orphans and persons living with severe disability will begin using this new mechanism this month in a few days. The elderly will, however, start in January because the process is being finalized.
Rais akibainisha kuwa serikali imetimiza ahadi yake ya kuwafikishia wasiojiweza pesa hizo.
The 1,200,000 eligible beneficiaries now receive their stipends on time before we are all paid as public servants.
Wakati huo huo, wasiojiweza katika jamii wataweza kupata huduma za afya kwa bei ya nafuu. Rais Ruto akitangaza kuwa mchango wa chini zaidi wa NHIF umepunguzwa hadi shilingi 300 kwa mwezi.
Those currently paying 500 will have their contributions reduced, with the least paying Kenya shillings 300.
Mpango huu wa Inua Jamii ulikumbatiwa na serikali ya Kenya Kwanza kupitia agizo la rais mnamo Julai mwaka huu, ukiwawezesha walengwa kuendelea kupokea malipo kila mwezi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Sheila Chelangat kuhusiana na mpango wa Inua Jamii, kwingineko ni kwamba Baraza la Ushauri la Kenya mjini Texas, Marekani liliandaa sherehe za Jamhuri kwa Wakenya wanaoishi katika eneo la Texas. Hafla hiyo ilihudhuriwa na balozi wa Kenya Marekani Lazarus Omayo, hatua inayonuia kuendeleza utamaduni wa Wakenya ughaibuni. Vera Alberta na mengi zaidi.
Furaha ilitanda katika sherehe hii, Wakenya wanaoishi Texas, Marekani wakijitokeza kwa wingi kusherehekea siku ya Jamhuri. Waliohudhuria wakiwa na jambo nzuri la kujivunia nchi yao.
Even after 60 years of independence, I've always tell my American friends, you never had internet in 60 years of independence. We do have internet in 60 years of independence, so we are way ahead. I am so proud to be Kenyan.
Huku wengine wakiwa na kumbukumbu za sherehe za awali za siku ya Jamhuri.
Growing up, we used to watch the celebration on TV. So it was actually a big holiday because he was away from school.
It was the same vibe in Kenya. We met as a family. Kenya. We met as back then. I don't know if it's still the same now. After the 10th, Businesses were done. And now to have that same vibe where we are feeling the festivities coming in, we are eating, we are having a good time. Amazing. Time. Amazing.
Sherehe hii iliyoandaliwa na Baraza la Ushauri la Kenya Ugenini la Texas iliwavutia Wakenya wengi, akiwemo balozi wa Kenya kule Marekani Lazarus Amayo, ambaye aliisifia hafla hiyo pamoja na kuwapongeza waliohudhuria.
Place where we have the largest concentration of the Kenyan diaspora. And so I'm happy that the diaspora have been able to come together, invite their friends to celebrate this landmark in Kenya's history. We look forward to having more of such events.
Monica Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa KDAC amesema kuwa sherehe hiyo ilinuia kuwaleta Wakenya pamoja na kuwa uwepo wa balozi unaashiria serikali kushirikiana nao.
The fact that Ambassador Amayo was here today, that is, it is big for us. Us being a new, elected members of KDAC, but yet that ambassador honored our request for him to come and grace our occasion. We find that to be a step in the right direction, that this government is willing to work with us.
Baraza la Ushauri la Kenya Ugenini la Texas lilibuniwa ili kuangazia maslahi ya Wakenya wanaoishi ugenini kando na kuangazia maandalizi ya sherehe za kitaifa. Vera Alberta, TV47.
Na tukiangazia maswala katika kaunti ya Nairobi ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewataka vijana kuzingatia amani ili kuhakikisha taifa lenye maendeleo. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, Sakaja amesema ni kupitia amani tu taifa hili litapiga hatua muhimu za kimaendeleo.
Teach us two lessons, Your Excellency. We advance when we set aside our differences and commit ourselves to the common good. We fall behind when we are divided. So the first thing that this new generation of leaders must do is to rededicate ourselves to national unity. One, national unity means inclusion. This new generation must make certain that no one, whatever their race, whatever their religion, whatever their region, whatever their political affiliation, will be denied a say when we make decisions.